Of course, this is after the county government of Nairobi lifted that ban. Let's cross over and listen in.
Na kucongest Nairobi tumempatia memorandum, tumesign memorandum na ametupatia ultimatum ya 3 month. After 3 months kama hatujarekebisha hizo makosa zetu, nadhani tutakuwa tumeambia Nairobi bye bye. So ningeambia abiria wetu poleni sana kwa yaliyofanyika jana. Hatukuwa na otherwise, tumejaribu kukimbia kotini, vitu zikarevokiwa. Waheshimiwa wamejaribu kusaidia left, right and center, imejaribu kuwa political, imeshindikana. Jana yote tumeshinda sisi wenyewe kama wenye matatu, tumetafuta governor na akatupatia appointment leo saa 11 asubuhi, na hata meeting inaendelea saa hii City Hall ya negotiation. Na currently as we are speaking, governor has already uplifted the ban through negotiating with us as AMO, Association of Matatu Operators. So 3 months from now, nadhani pia nyinyi wenyewe hata watu wa matatu washajionea ile kitu wajaona. Hatukuwa tuna expect jana, we thought it was just a joke, but tumekuja tumepata it was a serious case, na pia tumepatia governor grievances zetu na shida zetu na nani wanatusabotage ku congest Nairobi. So machairman wote wale wako huko ndani ya boardroom sasa as we are speaking, tushasikizana tukasema magari zote kuingia town ni magari tatu tatu per sacco. For example, kama ni Embassava zitaingia tatu, kama ni Buruburu Sacco zitaingia tatu, si kama kitambo magari zote zinakuja zikiingia yote mara moja.
From the mwananchi, anytime kukiwa na prices za fuel zinapanda juu, fare inapanda juu, congestion fare inapanda juu, hairudi chini from your side?
Aswa sasa hivi yenye tunaongelea mambo ya ban. Mambo ya mafuta hiyo hata tunataka kudeal nayo kuanzia Monday. Na hiyo kuumiza mwananchi, hata mimi mwenyewe ningesema jana ukiangalia vizuri hatukuumiza wananchi. Fare was just normal. Kama ni kwenda mpaka Thika ilikuwa 70, maximum ilikuwa 100. So there was hatukuwa na intention yote ya kupandishia tu fare because pia sisi tumekuwa affected. Na hakuna vile mafuta inge affect hiyo situation yetu ya jana. So hatungetaka kuumiza wananchi. Jana wananchi waliumia ya kutosha.
Some of the grievances zile mmempatia Sonko ni kama gani na makosa zingine zile mmesema mtarekebisha
Grievances zetu zenye tumempatia, tumemwambia as governor atunegotiate kupata holding grounds currently, na amesema atanegotiate na Kenya Railways, na sisi pia ametupatia tuongeleshe ma private stakeholders kama wale wa Jamia, tuweke magari zetu huko, hata kama ni kulipa talipa, bora to decongest Nairobi. The issue yesterday was just to decongest Nairobi. Na governor yenyewe alikuwa amekaza kamba kabisa, ni vile tumenegotiate na yeye sana, akasikiza akaona yenyewe we are making valid thing. Na sasa pia ukiangalia vile mvua inanyesha, you can imagine jana mvua ingenyesha wakati kama hii, Wakenya wangapi wangeumia? Sisi kama watu wa matatu hatungeumia vile, lakini Wanjiku ndio wangeumia sana zaidi. So tumefurahia sana governor kusikiza grievances zetu kama Association of Matatu Operators, na akakubali na aka uplift the ban.
Na kwa upande wa hizo places mlikuwa mmewekelea kwa hizo stages, maoni yenu ni gani na mmekubaliana nini na gavana?
Governor unajua the stages were not up to the standard. It was so small for us. Na governor pia sasa nadhani vile tumempatia idea na mawaidha, amesema anataka kwenda ku expand hizo ma stages na ajue vile ataweka hizo ma street light zinafaa kuwekwa, security, kila kitu amesema atadeal nazo. So those are other issues we'll be discussing on Tuesday. We are having a board meeting on Tuesday with the Nairobi Transport Committee and government and governor as a chair.
Hii si mara ya kwanza for this ban to be suspended. Do you think that 3 months is enough for every stakeholder to put everything in place for the decongestion plan to move smoothly?
I think this is not the first time. Lakini we were just taking it as if it was just a joke. But yesterday government shows us the muscles that wanaweza tutoa town anytime. Na nadhani stakeholders sasa wameshachukua a different angle, wameona yenyewe we are not joking with this government. This government is here to work. So pia nyinyi watu kama watu wa press, nadhani mtaona big change from today, not even tomorrow. From today mtaona big change.
Bwana Jamal, some of the matatu operators shared with us documents that you have opened a company that is supposed to start running the buses. Is that true? And if so, were you aware that this plan is coming and you made rounds to be able to start?
What we can call those are allegations and cheap propagandas. Because currently as we are speaking, those are issues On issue about the BRT, it's not issue about decongesting Nairobi. Issue about decongesting Nairobi is different agencies of government ndio wamekaa chini wakasema they want to decongest Nairobi. Na I can tell you for free, one day, one time we will move out of Nairobi. It's not something that tutaamka asubuhi tuseme. It's something that government is preparing us to leave Nairobi. Because 10 years ago we were only tuseme 6 circles. Right now we are 256 circles in CBD. So don't expect us to be here. Even I think governor ni kuturumia ameturumia, tumekaa zaidi ya 1 year ndani ya CBD.
Just to confirm that you are laying plans for when.
We are laying a plan, the governor and other agencies, Namata and everything, they are laying a plan of bringing buses in CBD, kuleta watu ndani ya CBD, kutoa watu nje ya, kutoa watu Ngara, Muthurwa, kuwaleta CBD. There is a plan, a big plan. And a city without a plan, I think there is no city.
So you're not listed as a member of that company?
One thing I can say, I am not listed in that member of that company. And one thing I can tell you is those are allegations. And I can naweza kuambia kwa mara ya pili, those are allegations. And I wish you were in that board meeting venye tulikuwa na discuss na mas chairman wote wangekuwa wamekuja kama kungekuwa na issue kama hiyo. And I think this is the biggest association currently in the country. Hiyo ni kitu moja naweza kuambia. Yes.
The Matatu operators are feeling as though you're not representing them well and you're taking this decongestion plan very easily because you are part of the plan of moving into the decongestion plan.
One thing I can tell you, I think unafaa kuunderstand. Kuanzisha kitu, let us just take the ending, not the first, the starting. The ending will be so sweet for us. Hata hii ya Matiang'i, the ending is so good for us because ile pesa tulikuwa tunapatiana za mamia mbili mia mbili ya kuweka matint, ya exhaust, ya mahoni, tulishaacha. Check the ending. So mimi as the chairman wa Association of Matatu Operators, liwe liwalo, one day lazima tutatoka hii town. Siku moja tutatoka hii town. That's why we are having a good plan to move out of this CBD. To make this city is not a joke. Population is growing. Watu wanatoka form 4, wanamaliza ma form 4, wanakuja kutafuta makazi hapa. You expect hawa watu wote, trust me you, stage itakuja kuja kwa mpaka hapa City Hall, mahali tunaelekea. Kwa hivyo kwa saa hii kitu moja ningeambia watu waseme ati hatutatoka Nairobi ama tutatoka Nairobi, najua is soon tutakuja kutoka Nairobi. Ni tujipange kwa hii wakati kidogo. County government inaenda kuliaise na county government ina liaise na national government kutengeneza hizo standard, hizo terminals zingine zenye ziko Ngara up to their standards. So na issue ingine ambayo nilikuwa nataka kudiscuss ni issue ya traffic police officers, wale especially wako upande ya archives, upande ya Afya Center, upande ya Koja, pia wao wanatusabotage. Mara mingi ukiangalia jam inaanzanga saa 8. Jam ikianza saa 8 unapata wanafunga hizo mabarabara mara mingi in order for them to collect, to milk us. So tungeomba national government, na tumeambia pia gavana wetu Bwana DIG Bwana Boinnet, ndani ya CBD atutolee ma traffic officers. Hiyo ndio kitu kimoja tunaomba. Corruption is becoming each and every day corruption inazidi kuwa juu. We are losing more than 24 million a day kwa traffic police officers. Right now as you are speaking, you can ask yourself, asubuhi saa 12 kunaona jam gani CBD? Unapata ma traffic officer wamekuja, wanakuja kucollect na kucollect kwao, wanakuthreaten na wanakuambia tutakupeleka kotini by saa 2, 6 in the morning. Kuna jam gani 6 in the morning CBD na gari is just to drop?
How much do they collect per vehicle, 14 seater na
14 seater wanawachukulianga 400 per day. Hiyo asubuhi 400. Ma 33 seater zinachukuliwa almost 500 per day. So tungeomba Bwana Boinnet, Bwana Mbugua DIG ama police officers ambayo wako ndani ya CBD, Central Business District, wacha afadhali county government control the CBD au control the roundabouts in order for them not to sabotage our operation. Tumeform a committee ambaye governor tumeshampatia majina. Tumeform a committee ya kudecongest Nairobi, na nadhani currently by Tuesday mtapata hizo ama vijana wamevaa ma reflector ndio watatusaidia kudecongest Nairobi. Na issue ingine ambayo tumediscuss pia, tumediscuss issue ya Manoa na Mawishes ambaye currently they are not licensed. Na nadhani governor pia ametuma hiyo grievances na amesema ataelezea president sababu hii issue is becoming more serious. And trust me you that tukiacha 2 years from now, tukiacha hizi Manoa na Mawishes zinabeba from Nairobi to Eldoret, from Nairobi to Mombasa, it will be a big threat to us. Tumesema governor pia ashughulike na hiyo maneno because zinabebea ndani ya Nairobi County, na amesema immediate action is going to be taken as soon as possible. Yes.
Spokesman ako hapa, mnaweza muuliza maswali.
You have answered all questions. Spokesman is
Issue ya holding grounds unaweza ongea.
Right, that was a live link from the Nairobi City Hall Annex, where the chairperson of the Matatu Operators Association was welcoming that decision by the Nairobi County Governor Mike Mbuvi Sonko to lift the ban that barred Matatu operators from accessing the CBD. Of course, good news for several Kenyans. But our reporter Mark Namaso was earlier on out on the streets of Nairobi to assess the situation, and here's what he found out.
Turns out that